Baada ya siku ya jana kuibuka kauli ambayo ilishtua watu wengi sana, kauli ambayo ilitolewa na naibu waziri wa vijana, ajira na uwekezaji, huyu ni Hassan Hamis Hafidh, kusema kwamba wageni wafukuzwe Zanzibar ili wazawa wapate nafasi za kazi. Sasa kauli hiyo iliweza kumuibua John Heche na kutoa tamko lake ambalo limewashtua watu wengi sana kwa maneno aliyozungumza. Lakini nikujuze kwamba huyu naibu waziri wa vijana, ajira na uwekezaji Hassan Hamis Hafidh alisema kwamba katika baraza la wawakilishi Zanzibar, wakati akichangia makadirio ya mapato na matumizi ya bajeti ya vijana, alisema kuna hoteli alienda kuitembelea na ina wafanyakazi 156, wafanyakazi wazawa ni 27 tu, wengine 126 ni wageni. Sasa akasema sisi kama wizara tutahakikisha kwamba watu 126 wanakuwa wazawa, halafu hao 27 wanakuwa ndio wageni. Sasa kumeibuka pia hizi issue za migongano ya haya maslahi ya kitaifa hususan katika vijana. Tumeona matamko mengi, tumeona watu wengi wakizungumza. Sasa baada ya hiyo kauli bwana Heche ambaye tunamjua huyu ni kiongozi pale Chadema aliweza kuposti hiyo video ya huyo kiongozi, then na yeye akaja akatoa tamko lake. Nikinukuu kwenye ujumbe ambao John Heche aliuandika, anasema hivi: vijana wengi wanaofanya kazi kwenye mahoteli na hata miradi Zanzibar ni watu wa Tanganyika na ni wa Tanzania. Je, hao ndio CCM mnaowaita wageni? Kwa nini mtu kama huyu anatoa roha ya ubaguzi na wazi na bado hakuna hatua? Maana yake huu ndio msimamo wa CCM na ndio msimamo wa aliyemteua. Umeelewa? Lakini iko hivi hapa, Heche bwana kaenda direct kusema kwamba kwenye hayo mahoteli wanaofanya kazi wengi ni vijana ambao wanatokea Tanganyika na ni Watanzania. Umeelewa? Kama tunavyojua kuna wadada wengi wanatoka bara wanaenda visiwani kufanya kazi, wakaka wengi wanaenda kule. Kwa hiyo akasema kwamba wengi waliokuwa kwenye hayo mahoteli ni Watanganyika na ni Watanzania. Je, na akasema kwamba hao ndio mnawaita wageni, yani kwamba Wazanzibari wanawaita watu wa bara wageni. Umeona? Na akasema kwa nini mtu kama huyu anatoa lugha ya ubaguzi na ya wazi na bado hakuna hatua yoyote? Na akamalizia kwa kusema maana yake huo ndio msimamo wa CCM na ndio msimamo aliyemteua. Kwa hiyo Zanzibar bwana, anaonekana rais wao yule Mwinyi anawateua watu na huo ndio msimamo wao, kwa sababu kama ingekuwa ni issue ambayo inaopingwa basi tusingeona na yule mama mwingine anaibuka na kusema kwamba watu ambao sio wa Zanzibar wasitibiwe huko. Umeona? Kwa hiyo imekuwa ni series ya matamko mbalimbali ambayo yamekuwa yakiibua gumzo kila kukicha. Hii inaonyesha wazi kwamba Wazanzibari wanawabagua watu wa bara. So kupitia kauli hii ya John Heche, naomba nikuwekee video clip ya huyo kiongozi ambaye alizungumza maneno hayo ambayo John Heche amekuja kuipost na hiyo video, na hiki ndicho alichokizungumza huyo naibu waziri.
Sasa wako waliozungumzia ajira, tunajua kweli Zanzibar nzima kuna registered hotels 1184, hoteli zilizokuwa registered zipo, na ukenda kweli, Mheshimiwa Naibu Spika, wanaofanya kazi wengi katika mahoteli yale si wazawa kweli, ipo kweli na nabisha. Sasa jukumu letu sio Wizara ya Vijana Ajira kwa kufanya mapinduzi ya kwamba sasa kwamba walokuwemo mule si wazawa, sasa wawe wazawa. Niachie mie hiyo kazi naiweza, hata uganga wako tu mchangani tatumia, watakuwemo tu. Jukumu la wizara hii sasa kuhakikisha wazawa vijana wetu wanapata kazi katika mahoteli, wanapata kazi katika miradi yetu. Nitakupa mfano Mheshimiwa Spika, sihitaji hoteli kwa sababu ya something. Kuna hoteli moja juzi nilitembelea ina wafanyakazi 156. To be honest with you, vijana wetu wa Kizanzibari walikuwa 27. Yes. Sasa hapo ni mapinduzi, hiyo ni kazi nimepewa mimi na rais kuhakikisha sasa watoto 27 ndio wawe wageni, waliobakia wote wawe wenyeji. That's my role.